Amechukua.
Kwa nini umuoneshe?
Sasa mimi wewe watoto mimi nilikuwa naangalia watu wazuri, wanawake wazuri. Nikaona na yeye mwenyewe nimuoneshe, sababu yeye mwenyewe wewe hajawahi kuona, sababu anatumia kile kisimu kidogo. Sasa mimi mtu anamuonesha anaanza kuona wivu, anachukua simu haya sasa.
Shoga yangu, kuna mambo ya
Mambo gani tena shoga wangu?
hawa watoto wa mamangu watanifanya ndoa nchini.
Kivipi tena?
Watoto hawajui kuosha vyombo, hawajui kudeki, hawajui kufua.
Vile vintu tu vizima vile.
Wanasema hawajai kuosha vyombo, hawajai kufua, hawajui kudeki. Kiukweli watanifanya nishindwe ndoa.
Si uvipe viadhabu adhabu.
Adhabu gani?
Uvinyime chakula. Yaani vikimaliza hata siku mbili havijali. Mbona tu vitakomaa?
Wenyewe huwajui.
Sana. Ngoja nikwambie. Unaonaje uende kwa mganga? Uviue bora vikupishe maana vimezidi. Sasa vitaka vinakusumbua hivyo hivyo.
Kuwa tena.
Ndio hivyo sasa tutafanya.
Shoga yangu hilo nalo neno.
Neno. Nimenena eti?
Hujawahi kunifelisha.
Sijawahi, si unajua tena mambo yetu.
Basi hamna shida.
Wewe kwa mganga shoga yangu, yaani huo ndio ushauri wangu.
Nataka na kufungwa.
Si unakuwa makini, tumia akili zako. Akili ya kuzaliwa bwana. Jiongeze wewe mtu mzima bwana.
Sije nikafeli.
Usije ukafeli, kuwa makini, kuwa makini. Mambo mengine.
Hamna tatizo. Hilo tumekuwa nini?
Pole shoga yangu. Yataisha hiyo.
Sasa kituo tutarudi tena. Tunataka tuende kwa mama. Lazima nikamwambie dishi. We dishi. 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 Sasa kwa nini hivyo? Haya, kaa hivyo hivyo kula mpaka kutuua.
Msio nini?
Kutuua bibi na shoga yake kule.
Acha mambo yako. Wewe mwenyewe unakujua. Sio kwa umesikia vibaya huko unaanza kusema sio nataka kupanga kutua huko, hamna chochote kinachofanyika.
Wapo anapanga kutuua, anasema yeye shoga yake anasema si kama vitu vinakusumbua, vipeleke kwa mganga vife au uvinyime chakula. Sasa kama sasa kutaka kutuua ni nini?
Sisi tunaondoka. Yaani tunaondoka sasa hivi.
Wapo huko ndani kama watatusubiri na kwa tuchome visu.
Subiri kwanza, nenda ukae kule nimalizie kwanza ibada.
Nani aende afe?
Sasa kwani unakufa au wewe nenda nisubirie?
Kama umesubiri mlangoni atuchome visu.
Tayari. Sasa sikia, wewe nenda mimi kuja nimalizie ibada.
Ah, nikafe peke yangu.
Sio nani unakwenda mimi sina malizia ibada afu nakukuta.
Ah, tunakaa wote. Na mimi naunga kwenye ibada.
Sasa ibada wewe hujaanza mwanzo, sasa mimi nilianza mwanzo.
Anza sana mimi niinge.
Sasa mimi nishachoka, sasa mimi toka nipo hapa muda nafanya mazoezi ili nimkumbushie babu yetu. Sasa hivi tena mimi nishachoka bana, nenda na.
Sababu babu si ndio alikuwa anafanya hivi.
Sasa sinakuja huko huko tuna nani, mbona umeanza kuniiga? Umefika mjini sasa hivi umeanza. Mtu amekuta mtu anajimu afu naanza tena siku nisumbue.
Ah, fanya na kusubiri. Fanya na kusubiri.
Nenda basi unisubirie kwa hapo nje.
Niende nife.
Sasa endelea kukaa hapo hapo.
Sinaangalie bana. Babu alikuwa acheki.
Sasa ndio maana nimesema wewe hujaanza mwanzo, aloanza mwanzo na katikati ni vitu viwili tofauti. Wewe hujaanza mwanzo. Na wewe nenda, mimi nakukuta.
Sie niende nife. Kwa unataka mimi nikafe. Nikafe peke yangu.
Sasa endelea kufanya ibada sasa kama ndio hivyo. Yaani hapa tayari ushaniharibia ibada mpaka mizimu yenyewe. Mtu anajifunza. Mwisho mneni sasa angalia ushaniharibia sasa tu nenda.
Mbona umeniangalia? Twende wote.
Kwani nisifanye tena sasa ibada ndio hivyo ushaniharibia. Mtu ameanza mwanzo, wewe hujaanza mwanzo, angalia kuna dua nyingine hujapiga sasa mimi ndio nimeanza dua vizuri.
Ah, nisema hizo zimeelekea.
Tena navyo wewe ndio uwawe.
Sasa angalia. Mwisho tunaenda kuisha.
Wamesema tuuawe, sio ni wapi.
Mimi naenda kulala sasa.
Habari.
Sana.
Wewe ndo kichwa maji?
Eh, ndio mimi.
Natambua vema kabisa, unaelewa wapi simu umeitoa. Hivyo basi, kama wewe ni mtoto wa mjini, mimi ndo mtoto wa mjini aliyekubwa. Hivyo basi, nakupa onyo, sihitaji uniharibie mwanangu. Narudia tena, sihitaji uniharibie mtoto. Na endapo ukiendelea kumsumbua tu na huu ujinga wako upuuza ambao hauna maana, utakuja kutambua mimi ni nani.
Dogo.
Sasa mbona kiwete sasa mbona unaanza kuna niachie shati kwanza hivi.
Dogo, kwa hiyo Tulia. Chini, chini.
Sasa naenda chini. Ndio tutake kuuana au nikimbie sasa?
Kimbie.
Sasa inashuka sasa mtu Sasa mwenyewe kwani
Haya, kimbia. Dogo. Kwa hiyo mkanifanyia huu ni wewe na ndugu yako, sio?
Sisi tulifanya huu ni gani kwani ndugu yako?
Mjomba wako kanikoromea juzi yani dogo.
Mdogo. Mdogo.
Dogo.
Haya. Napigiwa sababu apokea.
Ngoja.
Afadhali huyu aropiga sasa
Tulia. Tulia bado.
Sasa mbona unakata simu hujui kama anaweza
Tulia. Sasa sikia. Kamwambie yule ndugu yako yule nikimkamata. Wewe. Mkachukua simu yangu kabisa, mkachukua simu yangu. Unajua shilingi ngapi ile?
Kwani bei ya simu mimi najua.
Usipangie bei ya simu mimi.
Haya sasa yaiche ndugu yangu.
Potea.
Sio mwenyewe nakuweza.
Unaniweza?
Haya basi yaiche. Mpaka tuanze. Sikimbii sana narudi.
Sema. Nenda ukamwambie ndugu yako.
Sema wewe mwenyewe mchungu.
Nani mchungu?
Haya
Afu dogo.
Nini sasa utanifanya nini? Hapa bila kujipaka matope hapa. Mjomba anaweza nisipate msaada.
Sasa kwa mjomba. Najua kama nimeumia. Mjomba nimepigwa. Kidogo niuawe. Amesema ataniua. Amesema na wewe anaweza kukuua. Hivi kweli mjomba anaweza akamuua? Mjomba anaweza akamuua. Sema mimi ndio nina shida sasa. Yaani hapo kitu kile mjomba tu nimepigwa. Alafu namwambia kabisa mimi ameniahidi kuniua. Mjomba amesema na wewe anaweza kukunyang'anya duka kucheza vibaya. Hata tuvunja vunja sote, hata tuvunja vunja miguu. Mjomba hapana. Hata soda hapo aweza akachomoa. Niona kujipiga kama malipstick. Najivunja vunja. Fika kule. Bwana nipige kabisa kabisa. Nikifika kule asiru. Anamwambia mjomba, mimi nimepelekwa kama msukule, nalimishwa. Mjomba tuvionge basi soda basi mjomba, nitafika kule nani. Au nipake mpaka kwenye mikono. Au kwenye mikono yangu. Mikono kweli limepakwa. Sasa mikono na yenyewe sasa atasemaje nimepigwa? Mikono sasa. Hapa ninavyojua yule mjomba hapa chukua. Anambia mjomba nimepigwa. Na macho nayapeleka hivi. Mjomba nimepigwa. Mjomba nimebamiwa. Mjomba kidogo ni wawe mimi mjomba amesema atakuja atuue na wewe anakuua. Hapo mjomba sema chukua soda kwanza jipoze. Nasema hapo sasa.